Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Naweza sema kama ulikuwa msimu mgumu ukiangalia tukicompare na ule msimu na msimu wa mwaka jana, ni msimu wenyewe nikiweza sema ukiangalia kicompare hizo hii msimu miwili, ule msimu tumemaliza msimu tuko unbeaten, watu wote walikuwa, Yanga ilikuwa inafaa miaka 5 misita haijabeba kombe, watu wana furaha kubwa. Huyu mwaka ni mwaka ulikuwa mwaka wa pressure sana, juu unatoka kubeba kikombe, watu wana expect kama unabeba kikombe tena. Pia kitu wana expect tena kama utakuwa unbeaten tena, yani pressure mara mbili, na pia unaenda kwenye michuano ya Afrika. Unfortunately hatukupita kwenye Champions League, tukafungwa ile mechi ya Ihefu, paka kuja naweza sema kama maneno mengi, pressure nyingi, na pia sasa kwa hiyo wakati njo sisi kama walimu tukaona naweza sema nature ya watu, kama ule mtu mwenye jana alikuwa anakusifu kuhusu chenye umefanya, anakugeuka kwenye sekunda mbili tatu. Na sio mtu mmoja, watu wengi sana. Sasa nikadhani huyu ulikuwa ni mwaka wenyewe tumejifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana kuhusu fidelity, kuhusu nani mwenye anabaki na wewe hata wakati wa shida. Sana sana nakumbuka wakati hata kocha Nabi angekuwa hapa naye angewaambia wakati tumemaliza ile mechi ya Club Africain, tukatoka sare, kila mtu anajua kama tunaenda kutolewa kule. Nikizani tumeona vitu vingi vyenye unfortunately kwenye mpira ni njogi siviko, lakini tumeona nani anakuwa support wa kwako wa kweli na nani anakuwa support ile ya wakati mzuri. Lakini kitu kizuri tumemaliza vizuri, tumebeba kombe la ligi, tutafanya nguvu yote tubebe kombe la FA na tumefika kwenye fainali ya CAF Confederation. Naweza sema kama ulikuwa ni msimu mzuri, na pia tutasema kama tukimaliza ile mechi ya Jumatatu wakati contract za kwetu zinakamatika, tutasema kama tumefanya kazi nzuri na tunaweza tukapumua tukasema kama tumefanya kile chenye tunaweza kufanya. Nilikuwa nataka niongeze kwa hiyo kati ya mechi ya kesho tutakosa wachezaji watatu. Jesus Moloko amepata kadi nyekundu, Bernard Morrison, Khalid Aucho watakuwa suspended katika mechi ya kesho kuhusiana na kadi za njano zenye wamepata. Asante sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.